Jamii katika kijiji cha Shela, wadi ya Jilore Malindi, kaunti ya Kilifi inatarajiwa kupata afueni ya maji baada ya mamlaka ya unyunyizaji maji nchini kuanzisha mradi wa bwawa la maji katika kijiji hicho. Kulingana na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mradi huo utakaogharimu takriban shilingi milioni 29 utasaidia pakubwa wakazi pamoja na mifugo wao dhidi ya kutembea mwendo mrefu ili kusaka bidhaa hiyo muhimu. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa utekelezwaji wa mradi huo, amesema bado maeneo mengi eneo hilo ama eneo bunge la Malindi yangali yanakabiliwa na tatizo la maji, na hivyo kuna haja ya serikali kupitia mamlaka hiyo kuzingatia pakubwa suala la wananchi kuchimbiwa mabwawa zaidi.
Tumeweza kupitisha mradi mzuri wenye ambao unaweza kusaidia wananchi wa hapa Shela Kakoneni. Ni bwawa la maji lenye ambalo kama vile engineer alivyotuelezea litachukua muda wa miezi 3 ili kuweza kujengwa na kuweza kuwekwa sawasawa, na wanakijiji wa eneo lote hili wataweza kufaidika na mradi huo wenye ambao probably tunaangalia ni kitu ambacho kinaweza kuhold around 85 million liters of water.
Mradi huu ni wa kunyunyiza maji mashamba. Hata hivyo utakuwa na sehemu ndogo ya kusaidia wananchi kijiji kwa maji ya matumizi ya nyumbani na vile vile maji ya matumizi kwa mifugo. So tutajenga cattle trough na pia communal water point ili wanakijiji wapate kuchota maji.
Ni mradi mwema ambao huo tunatarajia kwamba utasaidia wakaji wa Shela, Jilore Kakoneni sublocation, Jilore location na tuseme division nzima kwa pamoja.
Kwingineko, askofu wa kanisa la AIC tawi